Hebu usimwache.
Hebu tulia huko pumbavu.
Nitulia nini? Wewe nani?
Nitakupiga pumbavu kwa nyama.
Wewe nitakuua, usifanye kuingilia mambo yasiyokuhusu.
Nitakutia vibao malaya mkubwa kama wewe. Yaani wewe kila siku
Hivi wewe mtoto, nisikilize wewe, nisikilize. Nisikilize.
nikusikilize nini malaya mmoja, nitakutia vibao wewe.
Usipende kucheza na mimi, usipende kucheza na mimi kabisa.
Hivi wewe unajielewa? Unajielewa na kuuliza? Yaani siku zote unakaa unaniambia eti hapatikani, simpati. Kumbe unatembea na mwanaume wa rafiki yetu.
Kwa hiyo wewe bwana wako yule. Bwana wako? Bwana wako?
Sio bwana wangu. Ila kaa ukijua yule ni mume wa bosi wetu, na si tu bosi wetu, ni mume wa rafiki yetu. Amekufanyia mangapi yule?
Sasa urafiki wetu na mapenzi yetu kunahusiana nini? Yule ni bwana wangu mimi na ni mpenzi wangu mimi.
Hivi unajua unanitia shenzi mkubwa wewe. Nitakutia vibao wewe. Yaani kila siku unajitia hao bwana hapatikani, bwana hapatikani, kumbe unatembea na bwana wa rafiki yangu.
Nisikilize kwa. Usirudie tena kunyanyua mkono wako kunipiga. Nitakufanya kitu mbaya. Na kama unataka kujua upande wangu wa pili, jaribu kunigusa tena. Kama unabisha, niguse.
Kwa hiyo ndo unanitisha au?
Mfyonze.
Mwanzo likuwa bubu, uliniona mimi ni mkimya, ukanionyesha upendo wako, nikuone wewe wa maana. Walizani umenipa juju, akili yangu ndo ilipozama, kama maji nilituama, nikaridhika. Sio siri mwenzenu, nilipewa mapenzi ambayo sikupata kokote, maana nilimpenda sana akanipo jasiri niamini mi wangu peke yake, kumbe alini
Hivi unajua dadangu wewe ni mzuri sana. Mzuri? Afu na katabasamu kako mwenyewe fulani. Kweli sikufichi. Afu nikwambie kitu dadangu, eh? Unajua wanaume wote ni baba mmoja mama mmoja. Unalijua hilo? Hmm? Kwa usijiumize sana moyo. Au usitake kuchukua hayo maamuzi unataka kuchukua eti niachane naye. Unaweza ukamwacha shemeji huyu, unaweza kukutana na mwingine huko. Bora shemeji. Yaani vituko vikazidi mara 90. Kwa hiyo mimi naomba tu ubaki na shemeji, sawa? Ila leo tunatoka out. Tunaenda club.
Ni wewe na Mrasa safari zenu zinafanana kabisa.
Sasa unahisi sisi tutakupa flag gani hapo ili kidogo uwe afadhali?
No babe, sikiliza. Unajua ni ngumu mimi kuongea na nyinyi hili swala mkanielewa vizuri kwa sababu mimi ndo napitia hii situation inaniuma Sudi. Naumia.
Ila ondoa mawazo dadangu. Sawa? Mvumilie shemeji, mvumilie. Mimi naamini ipo siku tu ataujua wema wako. Ipo siku hata moja tu ataujua wema wako.
Sudi, mimi na mume wangu hatujaanza kukaa jana unajua.
Ndio hicho nachosema mimi. Endelea kumvumilia. Yaani huyo ndo chaguo lako, Mungu amekupa.
Babe, kinachoniumiza zaidi ndo kwanza nimerudi. Yaani ndo kwanza naingiza miguu yangu tena kwenye nyumba yangu, alafu nakuta vitu ambavyo havieleweki ndani. Hebu vaa viatu vyangu mdogo wangu.
Dada, nikisema nivae viatu vyako vitanitosha au vitakuwa vikubwa kidogo? Ndio maana mimi sitaki kuvivaa. Nataka uvivae mwenyewe, ila uendelee kumvumilia mumeo. Niamini mimi dada. Yaani usije kuwa na mawazo yoyote ya kusema eti uondoke kwa mumeo. Yaani mimi rafiki yako wa kwanza ambaye sitakubali. Yaani sitakubali wewe na shemeji mwachane. Sitakubali. Naongea kutoka moyoni dada. Yaani kutoka moyoni sitaki uachane na shemeji.
ulishindwa zichanga karata, ulinibakisha mifupa, kaacha wanicheke.
Oh.
Leo ukiamka unawaka. Okay, such a beautiful day. Nimekuandalia chai. Cut. Hii chai ina mdarasini,
Ah, ah.
ina iliki, tangawizi, girigirani mpaka usiri. Acha. Alafu sasa ukiachana na hiyo, umeona? Na zawadi. Nimekuletea zawadi. So, sasa hapo chagua utaanza na hii au na hii. Afya kwanza. Piga breakfast alafu hii inaitwaje hii? Kizungu hii. Hii asubuhi asubuhi. Ukisikia asubuhi niamshe na kimaoko ndo hii hapa.
Sasa si umeniandalia vyote?
Okay, unaanza na hii na hii.
Kama ni zawadi yangu naomba.
Ah, basi chukua vyote. Mke wangu. Ah, mke wangu. Mke wangu wewe.
Oh, wow. Nzuri.
Sema unawaka.
Ushanifanya mimi kama toi lako, unafanya matukio.
Hapana.
Unanipa mimi vizawadi vya hivi. Ila asante.
Asante kushukuru mke wangu.
Mungu akuzidishie.
Amina, amina, amina.
Akufanye uache na madudu.
Hebu ngoja kwanza kwanza. Ngoja. Ulikuonyesha njia kwa unafanyaje hivyo hivi vitu tunafanyaga sisi hivi.
Ah ah. Mm.
Mhm.
Ah.
Aish. Ah. Mm.
Asante.
Asante kushukuru mke wangu.
Mm. Mm.
Mke wangu nakupenda sana.
Mm.
Nakupenda, nakupenda mno. Alafu mke wangu kuhusu ile swala la jana.
Mm.
Mwana dada yule sio kitu.
Mhm. Mm.
Yule mdoli hawezi kushindana na wewe.
Ndio.
Hawezi hata kidogo. Yaani katika kila engo, katika kila pembe hawezi kuwa kama wewe.
Mm.
Mwanzo likuwa bubu, uliniona mimi ni mkimya, ukanionyesha upendo wako, nikuone wewe wa maana. Walizani umenipa juju, akili yangu ndo ilipozama, kama maji nilituama, nikaridhika. Sio siri mwenzenu, nilipewa mapenzi ambayo sikupata kokote, maana nilimpenda sana akanipa ujasiri niamini mi wangu peke yake, kumbe alinidanganya, alinidanganya. Eti magharibi, mashariki, kote haonekani. Nilipambana tabu na dhiki, nikupe vya thamani wewe.
Joshua,
Mbeka.
mwanangu, sijui nikwambieje.
Niambie.
Pija umeondoka.
Ondoka.
Umeondoka mke wangu.
Vipi? Umejaribu kwenda kazini kwake?
Kazi kwake sijaenda.
Na vipi? Umejaribu kupiga simu?
Piga simu, lakini simu zake sipatikani.
Na vipi umejaribu kupiga rafiki yake?
Rafiki yake sijampigia.
Pigia rafiki yake upate jibu. Nadhani cha kufanya hapo mcheki rafiki yake then tupate mwongozo pia.
Wazo zuri.
Basi 80 80.
Hello?
Eh, vipi?
Safi, habari yako?
Salama.
Upo wapi?
Nipo nyumbani kwangu.
Wanawake ni changamoto kubwa sana.
Joshua, nampenda sana mke wangu.
Naelewa kamanda. Naelewa.
Napenda sana mke wangu.
Niite.
Night. Hello.
Ongeza sauti hapo.
Hello. Mrasa. Vipi?
Safi, kwema.
Kwema, mambo?
Poa.
Wapi?
Nipo kwangu.
Naomba kuongea na Pejo.
Kwani Pejo hajafika nyumbani mpaka muda huu?
Hajafika kutoka wapi?
Mimi niliachana na Pejo muda mrefu hivi, akaniachia pochi yake akaniambia anarudi kazini kwake. Nikajua alipotoka huko akawa amekuja nyumbani, kumbe hajafika.
Huyu mtu anakuachaje pochi afu anaondoka anakwambia anarudi, anaachaje pochi?
Kwa hiyo ulitaka nimlinde eti? Au ulitaka nibaki naye? Si mtu mzima yule, mimi ningeng'ang'aniana naye tukae afu tunafanya nini?
Afu wewe mbona sikuelewi wewe, demu vipi wewe? Mimi nataka kuongea na mke wangu.
Hivi wewe chizi zinachaji kweli? Sijui unajisikia unachokiongea wewe.
Afu mimi ujue na kuishi.
Yaani wewe ndio uliyefanya mke wako aondoke nyumbani. Alafu sasa hivi unaniuliza eti yuko wapi? Wewe si ndiye kufumania na rafiki yake?
Sasa
Iweje unaniuliza mimi? Mimi ni mlinzi wa mkeo eti eh?
hata kama nimekanifumania sasa ndo ondoke nyumbani.
Kwa hiyo si ndio umpigie uongee naye? Kwa nini uliuliza mimi? Mimi mlinzi wake sio?
Mrasa,
Sema.
nampenda mke wangu.
Unamtaka mke wako?
Nampenda mke wangu.
Kwa hiyo kama unampenda ungemchiti na rafiki yake?
Mwambie aje nyumbani.
Yaani wewe umchukue rafiki yake umlete ndani akukute na afu unaniuliza eti unampenda mke wako, unampendea nini mwana? Eh? Hivi wewe unajitambua kweli?
Sasa shetani tu.
Shetani eh? Hata siku ya kiyama shetani atashangaa.
Sasa mimi bwana namtaka mke wangu bwana. Saidie.
Wewe mimi sijui aliko. Hapa cha kufanya labda tuongozane tukamwangalia huko kazini kwake. Hivyo. Sina cha kukusaidia zaidi ya hicho.
Sawa, sasa wewe uko wapi?
Nipo kwangu, nimekuambia, kwani wewe unielewi?
Tunakutana wapi ndio?
Nimekuambia kazini kwake. Tutakutana huko huko bwana wewe. Mimi nakata simu.
Sasa mbona unanifokea?
Kwa kuwa hujitambui. Kubwa jinga.
Unaona nichodharau.
Changamoto. Ninadhani cha kufanya hapa tuinuke tuende kazini kwake. Au unaonaje?
Kai. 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 Nenda kamvuruge Kai akili yake, aniwaze mimi tu. Nenda kauchukue moyo wa Kai unijaze mimi tu. Kai! Kai! Kai!